Habari zingine, hebu tumuone huyu bwana Justin Bitakwira. Justin Bitakwira, inawezekana nalisema vibaya jina hili lakini utaniwia radhi kwa sababu Bitakwira ni kama jina ambalo ni la kiasili ya Kongo. Sasa mimi naweza nikalisema vibaya kwa nia njema tu. Sasa mojawapo ya changamoto za Kongo mpaka taifa linafikia hapa, vurugu, vita, wakimbizi, wananchi hawana amani. Mojawapo ya tatizo au changamoto lililosababisha nchi kufikia hapa ilipofikia ni pamoja na leadership, poor leadership, uongozi legelege, changamoto za kiuongozi, yani niseme hivyo. Sasa sijajua nyie wana Kongo, wazalendo wa Kongo, wazawa wa Kongo, wananchi wa Kongo, mnapolinganisha huyu bwana Justin na hao wengine waliopo enewe, mnasemaje? Mnafikirije? Mnaonaje? Ni kama naona kuna jinsi watu wanamshadidia, watu wa Kongo wanamshadidia huyu bwana Justin. Sasa sijajua, je, unafikiri anaweza kuwa msaada huyu bwana? Anaweza kuwa msaada, lakini atakuwaje msaada? Kwa sababu hana dola. Hana dola. Hana dola. Atakuwaje msaada? Angekuwa na dola tukasema na dola, tunasema basi atakuwa na msaada, lakini ni mawazo yangu, sijajua. Wewe unasemaje? So inaonekana uongozi pia wa Kongo umechangia sana vurugu zikafikia hapo. Sasa kama huyu bwana Justin anajitokeza katikati ya changamoto, katikati ya vita anajitokeza. Je, mnasemaje kwamba anaweza akawa chanzo cha amani Kongo? Anaweza akawa chanzo cha utulivu, usalama? Mimi sijui, ila nafuatilia habari za wenzetu, jirani zetu, ndugu zetu wa Kongo, nafuatilia. Uongozi inaweza ikawa ni tatizo mojawapo, lakini pia labda ikawa na lingine ambalo mimi siwezi kujua. Inawezekana nyie mkajua zaidi, mlioko ndani ya taifa la Kongo. Ndiyo, nakubali kwamba hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mtu mwovu atawalapo watu wanaugua. Mtu mwovu atawalapo watu huugua. Imeandikwa hivyo, mtu mwovu. Sasa mwovu huu sio uovu wa dhambi kama unavyofikiria dhambi, ni uovu wa poor leadership, poor management, yani uongozi mbaya, kutokujali, kuchukulia mambo poa na mambo mengi mengi, anyway, udhaifu wa kila namna katika uongozi. Naona? Sasa nyie ndio wenye majibu. Nyie ndio wenye majibu, nyie ndio wenye majibu. Ndio mna majibu yani. Lakini kama tatizo lilikuwa ni uongozi, basi labda anaweza akaingia kiongozi mwingine akawa baraka. Lakini swali langu ni hilo kwamba ataingia lini? Ataingiaje? Yaani ataingia kwa njia gani na ataingia lini? Na taifa litakuwa wapi? Limefikia wapi? Vita itakuwa imefikia wapi? Kwa sababu habari za urais sio kitu cha kwamba ni kufumba na kufumbua unaingia. Sasa haya ni mawazo yangu tu, siwezi kujua. Lakini ninachokifuatilia zaidi ni amani ya Kongo, amani ya taifa la Kongo. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninayo majukumu sana ya kuliombea taifa la Kongo na kutamani amani, tamani amani inakuwepo katika taifa la Kongo. Naona kwa sababu Kongo kukosa amani, sio wao tu watakosa amani, na sisi tunakosa amani kwa sababu ni wenzetu. Kwa hiyo tunatamani Kongo ipate amani na ipate utulivu. Nimeona kama vile watu wanamshabikia hivi. Sasa huwezi kujua, unaweza kukuta wanamshabikia kwa shabiki kama shabiki, au kuna kitu anajua zaidi, kuna kitu anacholinganisha. Nimeona mnamshabikia sana watu wa Kongo huyu bwana Justin. Sasa mimi sijui, inawezekana nyinyi mnajua zaidi. So nyinyi ndio mnaoishi nao, labda mnawafahamu zaidi. Ninachokisema ni kwamba tuendelee kuomba Mungu, anaweza katokeza mlango, katokeza njia, kafungua mlango uliofungwa, hatimaye Kongo ikapata ukombozi, ikapata ukombozi. Ikapata ukombozi. Naona? Lakini niendelee kuwatia moyo pia hawa vijana wazalendo. Yaani majeshi wanashindwa, mataifa wanakimbia, watu wanakimbia, lakini vijana wanasema hapana, tunasonga mbele. Vijana hao ambao damu zinachemka wanasema hapana, tunasonga mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Hao ni vijana hao wazalendo. Kwa hiyo niwatakie mapambano mema, na Mungu wa mbinguni awapiganie, awasaidie waweze kupata kila ambacho mnakitaka. Swali ni hilo nilokuachia kwamba huyu bwana Justin anaweza akawa ni mkombozi. Unaonaje wewe? Unasemaje? Asante.